Lakini ni ombi langu ya kwamba siku ya leo mimi na wewe tukaweza kufanya maamuzi. Tuanze kuwa waaminifu. Tuanze kutumikia Mungu. Anasema Exodus chapter 20 ya kwamba mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri na katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine kando yangu. Usiinamie, usiisujudie, usitengeneze kitu chochote kwa mfano wa kitu kilicho juu mbinguni ama duniani ama chini ya maji, kwa mfano ya Mungu unataka kuinamia na kuabudu. Maana mimi ni Mungu mwenye wivu na ninawapatiliza wana maovu ya baba zao kizazi cha tatu na hata kizazi cha nne. Lakini wale wanipendao mimi ninawarehemu maelfu na elfu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninawarehemu maelfu ya elfu ya wale wanaonipenda. Lakini ukiwa mtu wa nia mbili, anasema katika Revelation, atakutapika. Hapendi lukewarmness. Hapendi lukewarmness. Utatoka hivyo bure, utakuwa ombaomba. Utaishi tu kuchekwa na watu. Watasema kama hii ndio wokovu hii, wanaita wokovu hii, heri tu nibaki Misri kuliko niende kukufia tu jangwani. Lakini tena yote haimaanishi hivyo. Kuna mtu anaitwa Ayubu. Ayubu hakuwa ametenda dhambi. Alikuwa ni mkamilifu, alikuwa mwaminifu kwa matoleo yake yote. Alikuwa anatoa kafara kwa ajili ya watoto wake, maana anajua wanaweza kukosea kwa kujua ama kwa kutokujua. Yeye alikuwa anafanya hivyo, akitubu, akitoa dhabihu ya shukurani na ya kuomba msamaha. Lakini tu siku ya masiku, shetani akaomba nafasi, akaomba ruhusa kwa Mungu ili akaweze kuja kujaribu imani yake. Akaambia Mungu, muondolee tu hiyo ukuta hiyo umemzingira nayo, uone kama hata kukana. Mungu akamwambia, enenda, nimekupea ruhusa, bora tu guza kila kitu chake isipokuwa tu nafsi yake ndio usiguze. Alienda akaguza kila kitu, akaguza vitu vyote, akaviondoa. Akabaki tu ni yeye na mke wake, na vidonda vimejaa mwili mzima, anaumwa kila pahali. Hadi mke wake akamwambia, tusi tu Mungu ili ukufe. Lakini hakufanya hivyo. Na mwishowe Mungu alimlipa maradufu ya vyote alivyokuwa navyo kuliko mwanzo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo tufanye tu maamuzi ya kumfuata Mungu. Ukiamua ni kumfuata Mungu, mfuate wholeheartedly. Mfuate kwa moyo wako wote. Mpende kwa moyo wako wote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana ukimpenda kwa roho yako yote, hakika utaweza kuona ushindi wa Bwana. Mstari wa 17, mstari wa 17 inasema hivi: nami tazama, nitaifanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuatia, nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote na magari yake na kwa wapanda farasi wake. 18. Na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na magari yake na farasi zake. Kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao, na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao, ikasimama nyuma yao, ikafika kati ya jeshi la Misri na jeshi la Israeli. Hapo palikuwa na lile wingu lile giza, lakini lilitoa nuru wakati wa usiku, na hawa hawakukaribia hawa usiku kucha. Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari, Bwana akafanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki usiku kucha. Akaifanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika, wana wa Israeli wakaenda ndani yake, ndani kati ya bahari katika maji makavu. Nayo maji yalikuwa ukuta kwa mkono wa kuume na mkono wa kushoto. Na wale wa Misri wakawafuatia, wakaingia ndani ya bahari, farasi zote za Farao na magari yake na wapanda farasi wake, Ikawa katika zamu ya alfajiri, Bwana alikalichungulia jeshi la Wamisri, lakini ile nguzo ya moto na wingu akalifadhaisha jeshi la Wamisri, akayaondoa magurudumu ya magari yao na hata yakaenda kwa uzito. Na Wamisri wakasema, na tukimbie mbele ya Israeli, kwa kuwa Bwana anawapigania kinyume cha Wamisri. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya bahari, ili maji yarudi tena juu ya Wamisri na juu yao ya magari yao na juu ya farasi zao. Musa akaunyosha mkono wake juu yao na bahari na kulipopambazuka, bahari ikarudi kwa nguvu zake, Wamisri wakakimbia mbele yake, na Bwana akawakukutia mbali hao Wamisri kati ya bahari. Yale maji yakarudi yakawafunikiza magari na wapanda farasi, hata jeshi lote la Farao lililoingia katika maji nyuma yao. Hakukusalia hata mtu mmoja. Lakini wana wa Israeli wakaenda katika nchi kavu, katikati ya bahari, na hayo maji yalikuwa ni ukuta upande wao wa kuume na upande wao wa kushoto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umeona ushindi wa Mungu venye aliwapigania. Akahakikisha amerudi nyuma yao, akatia giza upande wa Wamisri, lakini nuru kwa upande wa wana wa Israeli. Akang'oa magari yao magurudumu ili waweze kutumia nguvu nyingi sana na wasiwafikie Wamisri. Ilipofika majira ya asubuhi, Mungu akaamurisha Musa anyoshe fimbo, bahari ikarudi pamoja. Na wale maadui wote wakakokotwa wote na maji. Walijaribu kukimbia, lakini ati upepo wa kutoka mashariki uliwavuruta wote, ikawakusanya wote wakamezwa. Na kuna waimbaji waliimba wakasema, wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu. E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe? Utukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari kafunikiza adui, wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huo upepo wa kutoka mashariki ukaja ukawakokota wote, hakuna hata mmoja aliyesalia. Miili zao zilionekana zikiwa zikitapakaa tu juu katika ufuo wa bahari. Maana Musa alikuwa amenena na Musa alikuwa ni nabii. Akasema, wale maadui mnaowaona siku ya leo hamutawaona tena siku ingine tena katika maisha yenu. Kwa hivyo nataka tu nikwambie ya kwamba ukimwamini huyu Mungu hautaaibika. Daudi akasema, tangu nilipokuwa mtoto na saizi niko mtu mzima, sijawahi ona mwenye haki watoto wake wakiombaomba mikate barabarani. Hajawahi kuona mwenye haki watoto wake wakiombaomba mikate barabarani.
Barabara.
Weka imani yako kwa Mungu. Jeremiah 17 verse 5 inasema, amebarikiwa ama amelaaniwa mtu anayemtumainia mwanadamu, ile hali moyoni amemwacha Mungu na kumfanya mwanadamu kuwa kinga yake. Lakini amebarikiwa yule anayemtumainia Mungu na kufanya Mungu kuwa kinga yake na tumaini lake. Si leo tu ufanye maamuzi ya kumpenda Mungu. Najua umempenda Mungu, najua unamtumikia, najua unamwamini, lakini si tuongeze nguvu, tuongeze bidii, tutie bidii. Kwa hiyo tumefanya ni vizuri sana, lakini tusichoke na tusikate tamaa. Tuzidi kupigana vita vizuri, tuzidi kuongezea nguvu, tuzidi kutia bidii, maana anasema wamtafutao kwa bidii. Ni wengi wanamtafuta, lakini sio kila wote wanamuona. Wale wanamtafuta kwa bidii, wanaomtafuta kwa bidii, hao ndio wanapata reward yake.